Nimezisikia.
Unasemaje?
Kwenye nini sasa?
Utatengua maneno yako ama utaendelea na msimamo wako?
Utatengua kwa sababu ulisema kwamba Nabi yeye hakufanikiwa.
Sikiliza Maulid. Again, mafanikio ni very subjective. Kwa mfano umemsikia rais wa takwimu anasema amekuwa mshindi wa pili, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu bingwa ni mmoja, yaani hizi nyingine ni faraja huku chini, unanielewa? Kombe liko Algeria, kama ambavyo klabu bingwa barani Afrika iko Ahali. Yaani mshindi wa pili na mshindi wa tatu kwenye riadha wana thamani kubwa sana kuliko kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Ndio maana wenzetu anaweza akafurahia kwamba timu imequalify kwa Champions League, timu imequalify inaenda kucheza Europa League, unanielewa? Sio position, kwa sababu kwenye mpira bingwa ni mmoja. Yaani kwenye riadha kuna mshindi wa pili ana medali yake, mshindi wa tatu ana medali yake. Kwenye mchezo wa mpira iko hivyo, lakini si tunaangalia subjectivity kwamba kama nchi ili sound Yanga kufika fainali kwa sababu ni hatua kubwa, mafanikio makubwa kwenye michuano ya CAF.
Mafanikio makubwa. Ndio.
Kama nchi tulikuwa tunakwenda kwa mara ya pili. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatazama hatua hizi kama ni mafanikio makubwa, ilikuwa ni haki kabisa kuweza kusherehekea. Lakini kwa mtu ambaye anatazama kwamba mafanikio ni kikombe kuweza kushinda, asingeweza kusherehekea. Na ndio maana nilikupa mfano. Man U alifungwa kwenye FA na Manchester City. Ulisikia kuna paredi la Man U? Ulisikia kuna sherehe ya Man U kufungwa fainali?
Lakini klabu hii ambayo imeanzishwa mwaka 1935 ilikuwa haijawahi kufikia mafanikio haya.
Ndio.
Ndio maana nasema Maulid, yani hapa tutabishana.
Ni mafanikio makubwa.
Mimi sina tatizo na mtu anayeita haya ni mafanikio.
Hamwezi, yani hapo hamwezi kuelewana.
Sina tatizo.
Hamwezi kuelewana kwa sababu
Hatuwezi. Hilo la ubingwa manake litakuja.
kila mmoja yuko sahihi kwa upande wake na hamwezi kuelewana.
Lakini lazima Ndio.
Ukienda mbele ya halaiki, anachokiongea Oscar kiko valid, kwa sababu utaambiwa mpira wa miguu haumkumbuki mshindi wa pili.
Ndio.
History ya mpira wa miguu inamkumbuka bingwa. Kwa hiyo hata katika history ambayo itaandikwa CAF, bingwa 2022 2023 ni USM Alger, wala sio Yanga.
Ndio.
Hapo utataka kujua sasa USM Alger acheza na nani finali, ndio utakutana na Yanga. Umeelewa? Lakini history itakayoandikwa pale ya kwanza ni USM Alger kuwa bingwa kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Sawa. Wewe unachokiangalia pia ni sahihi. Kama timu ambayo haikuwahi kupata mafanikio yoyote kwenye michuano ya CAF na inafanikiwa kufika finali, regardless ya matokeo nini yanakuwa.